Mwamba Pacome Zouzoua aliyowatesa Waarabu wa Misri Al Ahly kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kaongezewa dozi ndani ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Pacome ni mtambo wa mabao ndani ya Yanga katika mashindano ya Kafu, akiwa katupia mabao matatu miongoni mwa timu alizozitungua ni Al Ahly kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Bao hilo lilichaguliwa kwa bao bora alilofunga akiwa katikati ya mabeki watatu wa Al Ahly ambao alikwama kumzuia. Hata Medeama FC ya Ghana aliwafunga mabao ya mtindo huo nje na ndani. Gamondi ameweka kuwa ni muhimu wachezaji wote kuwa na mwendelezo mzuri kwenye uwanja wa mazoezi ili kuwa bora kila wakati kwenye mechi za ushindani. Na nukuu maneno yake: wachezaji wote ni muhimu kufanya kazi kubwa uwanjani kwa ajili ya kuwa imara kwenye mechi za kitaifa na kimataifa. Kazi ni kubwa na muhimu kujituma. Kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi ambazo tunacheza, iwe ni Khalid Aucho, Pacome. Kikubwa ni kufanya mazoezi na kuna programu ambazo huwa tunazifanya kwa ajili ya kuwa bora zaidi.